Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa, nakupa utukufu kwa ajili ya nafasi ya neno. Naomba Mungu utawale, maana neno liko na uwezo, liko na nguvu, linainua, linatakasa, linabariki, linawapa moyo wale wamevunjika moyo. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Kipindi hiki utawale. Nimekemea kazi ya giza, mapepo na majini, na ishindwe katika jina la Yesu, na ishindwe katika jina la Yesu. Na alika Roho wako Mtakatifu atutawale mpaka mwisho wa neno hili. Ibadilishe maisha ya wengi yawe ya baraka. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi nawakaribisha katika kipindi hiki cha neno ili tusikie leo Mungu ametuandalia nini katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninapoendelea kuongea neno hili la leo tutalipata kutoka katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Neno linamweka huru yule mtu ambaye ameliamini neno. Bwana asifiwe. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea. Neno hili la leo litatoka sehemu hiyo. Bwana apewe sifa. Basi nitalisoma kwa sababu ya wakati. Nasema Hagai 1:1. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema. Pili, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Tatu, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Nne, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Tano, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Sita, mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Saba, Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti mkaichenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika, mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya mlima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao aliyemtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. 13 Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. 14 Bwana akaniambia, Bwana akaiamusa roho ya Zerubabeli.
Mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yosedaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. 15 Katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiki kitabu cha Hagai, maandiko inasema hapa vyema kwamba hili neno lilikuja kwa hawa makuhani na kwa hawa akina Joshua wakati wa huo mfalme wa Yuda Dario. Biblia imesema vyema kwamba wakaambiwa huu ndio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, lakini wao walikuwa wanasema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakaambiwa huu ndio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Nabii akatumwa aende katikati yao awaambie nyumba zao ziko katika hali ya mapambo, lakini nyumba ya Bwana imeharibika. Uliza mwenzako, kwako chini iko carpet ni ya karatasi ama ni ya wakubwa? Sio, muulize, Biblia imesema mapambo. Bwana asifiwe. Ni ya karatasi ama ni ya wakubwa? Kapeti ni aina mbili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia imesema hapa kwamba nyumba zenu zimepambwa, ziko na mapambo na ni za mbao, zimejengwa vizuri, lakini nyumba ya Bwana imeharibika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nabii akatumwa aende katikati yao na awaambie, ndio maana wachapata baraka. Siri wakavichuliwa, wakaambiwa kama mnataka mbarikiwe, pandeni mlimani mkalete mti mkachenge nyumba ya Bwana ili muweze kubarikiwa. Kama vile tumepamba nyumba zetu, pia ya Mungu, pia ya Mungu. Hapa sauti iko kidogo. Uliza mwenzako, kwa nini hii mahubiri haijakufurahisha? Bwana asifiwe. Mwambie, lakini hii ndio ukweli, ndio ubarikiwe. Bwana asifiwe. Maana Biblia imesema sasa, tafakari njia zenu, tafakari njia zenu vile mnaenda ili mpate baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua, unaweza omba Mungu nibariki, Mungu nifungulie mlango, Mungu nisaidie, lakini wewe hutaki kusaidia ili nyumba ya Bwana iendelee mbele. Badala yake umekuwa mtu wa opposition organizer, kuambia watu huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa leo nabii ametuma kwako, huu ndio wakati wa kujenga. Leta maua, leta kitambaa, leta kiti ya wageni ili nyumba ya Bwana ipate mapambo. Bwana asifiwe. Si tumepamba nyumba zetu? Si ziko sawa? Si kama ni ile kubwa, ile madungu anasema ni ile madungu. Iko sawa, tumepamba vizuri, lakini tukasahau na nyumba ya Bwana. Ndio mnasikia tukitaja nyumba ya Bwana kuna hitaji hiki na kile, sauti iko chini, tunasumbuliwa maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua katika nyumba zetu tumepanga vizuri, Bwana apewe sifa. Lakini siri, Biblia imesema mlitarajia vingi mkapata vidogo, tena mkapanda mbegu mingi mkavuna kidogo. Hata mlipoileta hiyo Bwana hakupokea, akaipeperusha ikaenda. Na mlipopata mshahara, uliza mwenzako, unajua sasa ni mwisho wa mwezi. Sio, muangalie vizuri, watu wote hapa ni kama wameandika. Sasa ni mwisho, muulize uko na kitu ama mfuko imetoboka. Bwana asifiwe.
Muulize huko na kitu, ni mwisho wa mwezi. Ama mfuko imetoboka. Ama mkubwa alienda safari ya mjaribu. Mfuko imetoboka, maana yake hata ukiweka ndani inaenda straight. Si kwamba imetoboka hivyo inaenda straight. Auoni mahali inaenda. Maana Bwana hayuko pamoja na hiyo pesa, aitakase, uione iwe ya baraka kwako. Ulikataa kutii sauti. Bwana apewe sifa. Kunao watu wa hekima na busara, wanajua ni jinsi gani mimi nitaenda mbele za Bwana. Ninajua nyuma yangu niko na adui anayenifuata ili anirudishe nyuma, na mimi nitamshinda kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliona dada mmoja aliitwa aende kazi huko ng'ambo, na akaniambia nimeitwa kazi, lakini sina kitu kubwa naweza weka kwa madhabahu nikienda, lakini ile kitu Mungu atanijalia nayo taleta. Bwana apewe sifa. Siku ile alikuwa anaenda, alikuja tu ndio niomba kwa ajili ya safari. Akakuja na maua mzuri ile ya kuwekwa hapa kwa meza. Akaja akapiga magoti kama ameisika hivi. Pia niwekelee mkono mahali naenda, Mungu anitangulie. Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima ya hali ya juu. Nilipomuombea akaja akaweka hiyo maua akasema, hii maua wache kaa hapa kwa madhabahu, kwa maana kazi hapa ni nyingi. Ukiona hii maua utakuwa unakumbuka ililetwa na fulani, unanikumbuka maana naenda nchi ya mbali. Bwana asifiwe. Na miaka yote ile alienda, wengine waliteseka, wala hawakuambia Mungu tutangulie, lakini yeye Mungu akamlinda katika hiyo safari. Mungu akamtangulia, akabarikiwa mpaka aliporudi. Na uchunge sana, wakati wewe ni mwerevu, unajua kuenda mbele ya Mungu, naye shetani katakutafuta. Bwana asifiwe. Ili akurudishe nyuma usiweze kuendelea katika safari ya imani, maana shetani kazi yake anataka watu wateseke, wasijue siri ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo hapa wakaibiwa siri wakati nabii alitumwa apite katikati yao na akawaambia, kwa sababu watu walienda kwa mapambo yao, kwa kazi zao, kwa njia zao, kupamba nyumba zao na njia zao, wakasahau na nyumba ya Bwana. Mungu wa mbinguni akazuia mvua. Unajua kuna sehemu zingine hata sasa miaka inaisha hata 5 hata 6 hakuna mvua. Mpaka siku ile inanyesha, watu wote wanatamani wasimame nje ili wanyesewe. Bwana asifiwe. Maana ni muda mrefu. Biblia imesema hapa vizuri, Mungu akazuia ili mvua hata umande isitokee, kwa maana watu hawa wamekataa kutii amri za Bwana na kutembea pamoja naye ili wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni wangapi wako tayari tukisema tunajenga wanaweza leta miti hapa waende mlimani? Bwana asifiwe. Uko tayari tu, unajua leo tukisema tunataka kujenga hii nyumba ya Bwana, tuko tayari kwenda. Msinionyesha kwa mkono, lakini hiyo mioyo iko mbali. Ni wangapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tulete nini? Ili tujengee Bwana. Piga pia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya hivyo ili tubarikiwe. Tutafanya hivyo ili ni njia ya kutengeneza njia zetu. Bwana apewe sifa. Unajua kama zamani ulipoingia kwa wokovu ulipona ugonjwa ule ulikuwa unakusumbua, ndio kaambia Bwana, sasa naingia katika hekalu la Bwana na sisi nitakaa humu. Uweze kukaa tu, lazima uweke security ili ile ugonjwa isirudi tena, maana huyo shetani aliyekusukumia hiyo ugonjwa bado anakuangalia utaangukia wapi ili akurudishe nyuma. Bwana apewe sifa. Basi watu wote, Biblia imesema, walipoletewa ile habari waliipokea, wakaitii, wakaamua kuifuata. Mungu naye akaamua aiamuse. Msikie hiyo neno vizuri. Mungu akaamua na akasema sasa ataamusa ile roho ilikuwa imelala ili sasa imtumikie. Pia Yesu makofi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna roho zimelala, kuna biashara imelala, lakini Bwana amesema ataiamusha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile ndoa watu wanapigania kelele, hiyo kelele itaisha na ndoa itaamushwa, kutakuwa na amani ya Bwana. Kwa maana neno linahitajika hapa ni kutii sauti ya Bwana peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna ulinzi kwa biashara wakati umeamua kutii sauti ya Bwana na kutembea katika njia zake. Unajua kuna wale wanakuombea ufutwe kazi. Kuna wale wanakuombea hata hiyo pesa ukipata isikusaidie, hata wanasema kwa midomo mibaya, ili wewe uteseke, ili wewe uhangaike. Lakini Bwana amesema kama utakubali kutii na kurejea, utabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wengine wanasema huu mwaka ni mgumu, wewe utaona ugumu, maana Bwana atakuwa pamoja nawe ili akubariki. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Biblia imesema yale mabaki yote. Leo hii kuna watu hata wakipanda kitu wanaweka mbegu nyingi, lakini mavuno ni kidogo. Siri ni gani? Bwana apewe sifa. Walikataa kutii vile Bwana Mungu mwenyewe anavyotaka. Kwa hivyo Mungu amezuilia baraka, hata wakiomba asikii, hata wakipanda anazuilia mvua, inakatalia juu ili isinyeshe ile mimea imee. Lakini sasa tumeambiwa siri ni moja hapa, kama tutakubali kuachana na mambo yale ya zamani na kuanza kufuata vile Mungu mwenyewe anataka, tutakula mema na matunda ya nchi. Kama nabii aliambia hata makuhani, muwaambie kwamba Bwana amesema wamepamba nyumba zao kwa mbao, lakini nyumba ya Bwana imeharibika. Hata makuhani wakanyamaza wakasema, na hii mambo ni kweli, maana nabii ametumwa katikati yetu. Kuna kitu nashangaa mimi na kanisa sasa leo. Bwana akisema wewe badilika, naanza kusema hii mambo naona mimi hata naweza kuacha hiyo kanisa, wanaanza kuniingilia. Sasa unataka tukuambie wewe ni msafi na wewe ni mchafu, unaenda wapi? Kama Hagai aliambia hata makuhani, ulize mwenzako wewe ni kuhani? Bwana asifiwe. Muulize wewe ni liwali. Kama wao walitii, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Wote walitii. Niliuliza mama mwingine, unasema saa hii umekasirika sana, unaenda na utaki kurudi Misri sana, unaita kwa kina Mzee ni Misri kwa Farao. Unaweza kumbuka kuna kitu mmoja kizuri uliona huko? Akasema kwanza hakuna, tuende story nyingine. Hakuna hata moja niliona huko. Kwanza niliteseka sana. Huko ni kwa Farao. Bwana asifiwe. Nikamwambia ungewacha kuongea hivyo kwanza umngojee Mungu. Nashangaa baadaye niliwaona wako pamoja. Nikashindwa tena kwa Farao kumeendaje. Usiwe unaongeongea vitu, kwanza uangalie. Uende pole pole, maana hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Bwana alisema tukasirike na tukawekea masaa ni ngapi? Bwana alisema tuwe tukikasirika, tukasirike masaa ngapi? Wangapi wako na Biblia hapa? Inua mkono ni wapi? Wangapi wako na Biblia hapa? Wengine mliwacha nyumbani. Bwana asifiwe. Inasema vizuri, msiwache jua lijue na hasira yenu haijawatoka. Hivyo ina maana kwamba ni 12 hours, masaa 12. Lakini niulizie mwenzako, kutoka juzi umekasirika, iko shida gani? Ulize mwenzako hivi, kutoka juzi iko shida gani? Na hapa Biblia inasema vizuri ni masaa 12. We wiki moja, mwezi, na umeokoka, Yesu ni Bwana, unaenda wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaona sasa haya mambo yamefanya Mungu awe mbali na watu wengine. Lakini Biblia imesema vizuri, kama mtakubali muachane na hiyo mambo na mrudi mjenge nyumba ya Bwana. Unajua tukiangalia kule nyumbani, Bwana Yesu apewe sifa.
Hakuna mtu ameingia hapa akatoa kiatu yake akawacha pale nje. Kila mtu ameingia na kiatu hapa. Sioni kiatu kwa, si ndio? Sioni. Lakini kwako unaingianga na kiatu. Kwako unaingianga na kiatu. Kwa sababu gani? Iko kati ya manyoa isiharibike. Itaguswa na vumbi. Na hapa kwa nyumba ya Bwana unaingia hata kukinyesha. Naingia tu. Bwana asifiwe. Tuambiane ukweli ndio tubarikiwe. Bwana apewe sifa. Lakini kwako unatolea kiatu mbali. Hata mgeni akija unachungulia mwambie tunawachanga viatu. Ona pande hiyo nyingine. Hiyo ni mapambo ya nyumbani vile maandiko yamesema. Lakini ya hapa kanisani iko wapi? Mungu afurahi. Biblia imesema Mungu ndiye afurahi, na Mungu akifurahi sisi tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Na neno hili wengine wanaweza sema limewachosa, wamechoka na hii mambo. Wewe choka na baraka zako zitachoka miaka yote. Lakini yule ataamuka na ajue pale katika nyumba ya Bwana kunahitajika maua, kunahitajika meza, kunahitajika spika, kunahitajika vitambaa mzuri. Huyo ndiye atabarikiwa na wewe utabaki na mambo yako siku zote. Mnaonaje? Uliza mwenzako, wewe leo unaonaje? Muulize wewe utanunua nini? Mfuko yako imetoboka. Bwana anataka kuisona. Bwana apewe sifa. Bwana anataka kuisona. Na ataisona kwa njia gani? Lazima urekebishe mambo yako vile unavyo yafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuna wengine hata kama hajaingia kanisani, pengine ako na shughuli moja ama nyingine, anauliza habari ya kanisa leo kuliendaje, ni kitu gani inahitajika huko? Lakini wewe unaona ni kawaida. Bwana asifiwe. Nauliza kama sini yako hapo, kila kitu ni sawa. Muulize mwenzako anasemanga hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ile roho iliamuzwa kwa sababu ilitii na ikaona ni ukweli, walichelewa kupamba nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wale wanapamba hapa kwa usafi na kuosa hivi vitu tunaona, tuwapigie makofi, maana Bwana anafurahi akiona kazi yake iko katika hiyo hali. Mungu wa mbinguni anafurahia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumepamba nyumbani vizuri. Kuna vitu imepangwa, hii ni ya wageni, hii ni ya watu wa kawaida, hii ni ya watu wametoka mbali, na hii ni ile ya kutumika kila siku. Na hapa mpango iko namna gani? Bwana apewe sifa. Na ndio niliwaambia wakati mwingine hao wageni unangojea wewe na umejaza vitu ya plastiki unatumia asubuhi, mchana, jioni, ile vitu ya bei inangoja wageni watakuja lini? Bwana asifiwe. Mpaka zingine zimeozea huko, utakuja kutoa ukuta mmoja inajikata yenyewe. Hata wewe siku moja jifanye ni mgeni, unajienjoy kidogo huko nyumbani. Hii dunia tunasafiri bwana. Unaweka hapo mwaka mzima unangoja wageni, na wewe fanya hii siku leo ni sherehe ya wageni, lakini wageni hawako, ni wewe na familia yako. Mnajienjoy kidogo, mna relax nyumbani, na Mungu atafurahia kwa sababu ya hiyo. Bwana apewe sifa. Na ndio mumeona wafalme wa zamani akina Suleiman na wengine walipoona ufalme unaenda sawa, wao walikuja wakafurahi na wakafanya sherehe ili wao wafurahi na Mungu wa mbinguni afurahie. Bwana apewe sifa. Ulize mwenzako ukiwa hapa, kama huwezi kucheka hapa, utacheka lini na wapi? Bwana asifiwe. Kama huwezi cheka hapa, utacheka lini na ni wapi? Maana Biblia inasema furahieni katika nyumba ya Bwana, tena anasema furahieni. Bwana asifiwe. Sasa ni wangapi wanataka wabarikiwe? Tumeambiwa tukipanga hapa vizuri. Wacha kwanza kidogo inua mkono tuelewane. Bwana asifiwe. Kwanza tuelewane vile hizo baraka zitakuja. Maana maandiko yamesema tutafakari njia zetu, tunatembeaje ili tubarikiwe na Bwana.
Sasa ni wangapi wanataka wabarikiwe? Kumbe ni wote leo. Bwana asifiwe sana. Imesemekana tufanye nini ndio tubarikiwe? Tufanye nini? Tupande miti ama tukate miti? Nasikia kama wanasema tupande. Tuende mlimani tuweze kukata miti tulete katika nyumba ya Bwana. Na hapa Nairobi iko mlima, hapa town. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mlima gani Bwana anamaanisha? Bwana apewe sifa. Ni mfuko kuleta kitu ili kazi ya Bwana itengenezwe. Ndio tutume wale wanajua mahali miti iko, waleta hapa hizo mbao mzuri, ili kazi ya Bwana iendelee mbele. Na uwezi ondoswa. Ukifanya hivyo uwezi ukaondoswa kabisa. Shetani anajaribu kuinuka, Mungu anasema huyu ni wangu, maana anatenda mapenzi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Niliona jana kwa ofisi yangu pale mwingine amepea mganga 250,000 na naambiwa hiyo ni bado ya bus fare, bado sijui lunch kwa njia, na anasema hawezi enda na matatu. Kwa hivyo ni 300 roughly kwa mganga. Na ndio naona waganga wote hawezi tosea ile kiti yangu, ni wanono. Hawezi tosea hiyo kitu kwa sababu anakula jogoo free, anakula mbuzi free, mpaka na matumbo. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako wewe ulitoanga ngapi? Ama muulize huku pita kwa huyu mzee. Bwana asifiwe. Lazima utubu ndio ufunguliwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua nilihubiri mahali ingine, mmoja alikuja polepole baada ya injili akaniambia, sasa na wanasemanga ujilinde kidogo ndio Mungu akulinde. Kwa hivyo hapo ni kukosea, kwa sababu vile umehubiri leo nimesikia ni tofauti. Na akaniambia yeye ako na kijiti alipewa zamani, haitoki kwa mfuko, hata akiwa kanisani haitoki. Nikamuuliza, na Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kuokoa, lakini ni kubaya. Bwana asifiwe. Na akatumia lugha nyingine sikuelewa, ananiambia alikuja kuokoa lakini ni kubaya, saa ingine maji inazidi unga. Bwana asifiwe. Ilibidi sasa nimukalishe chini, nimueleze vizuri na nimuhubirie vizuri, asije akakaa kanisani bure, parapanda ikilia, akute jina lake aliko katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Hapo kanisani nilimwambia ndio tuelewane vizuri, dawa uweke chini na mimi nione. Na kweli akaweka. Aliambiwa moja ni ya kukaa kwa wallet inaleta pesa na ingine ni kinga inalinda yeye. Tukaanzia hapo, nikamuuliza saa hiyo wallet yenye iko na dawa iko na pesa ngapi? Alitoa shilingi 150. Mia na ngapi? Na hamsini. Sasa hii ndio hiyo dawa inalinda 150, 150. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani asije akakudanganya kwamba wewe ukae katika nyumba ya Bwana umejibebea madawa, umechanjwa kwa mgongo na unasema Yesu ni Bwana. Tusaidie Yesu. Tapita wapi? Maana umejiwekea kinga yako. Lazima uweke chini na umwambie Bwana, sasa nimekutengenezea njia, vile Biblia imesema leo, ndio uweze kubarikiwa. Otherwise utakuwa tu wewe unabaki una complain tu, lakini ukiambiwa tengeneza njia yako vile maandiko imesema, ile dawa ulipewa zamani na mganga, uliyelipia gharama, na kwa Mungu lazima ulipie hiyo gharama, utoe sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi ili ufunguliwe. Hata ukifurahi, hata ukikwasika, ndugu na dada zangu, hiyo ndio ukweli. Lazima ufanye hivyo ili Mungu wa mbinguni afurahi. Si wewe ulifurahisha mganga? Si ulifurahisha mganga ukafanya vile alisema mambo yake yote? Basi Mungu naye anataka afurahie upande wake ili akufungulie baraka. Na ile mfuko yako imetoboka isonwe na Mungu mwenyewe ili uwe na pesa. Maana wewe unafanya kazi uko kwa payroll, lakini sasa Hiyo pesa iko wapi? Maana mfuko imetoboka. Maana ulipanda mbegu nyingi ukavuna kidogo. Kwa sababu gani? Na ulimkiri Bwana Yesu. Maana Biblia inasema wale wamemkiri Bwana Yesu, hao maisha yao yamebadilika, hao ni mabalozi, wamefunguliwa neema, maana wamejua siri ya Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo maandiko imesema vizuri, niliita lakini mkakataa kuitika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama unataka huu mwaka Mungu wa mbinguni atembee pamoja na wewe, itategemea mahali umetoka, unajielewa, unatoka katika ukoo gani na uko na vita gani, wewe unaelewa, na ni kitu gani unaweza fanya mbele ya Mungu, ni mti gani unaenda ukate ili umletee Bwana. Maandiko yamesema ili afurahi akukumbuke. Bwana asifiwe. Ni kitu gani unaweza simamisha mbele yake na mwambie Mungu, najua mimi niko na vita mingi, najua mimi nimeasi na kutenda dhambi, leo nimesimamisha hii hatia, unisamehe na Mungu nikumbuke. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akifurahia, kuna roho ataamusa, kuna baraka ataamusa. Kwa sasa zimelala kwa sababu hata wewe umelala. Bwana asifiwe. Hiyo roho iwezi amusu. Hata Roho Mtakatifu lazima utafute ndio mwambie Mungu nijaze, niko tayari. Ili wewe unataka kujaze kwa vitira ni namba moja. Unataka kujaze hata simu ya jirani uliiba, ukiulizwa ni wewe unasema, unafunga macho wanakosea. Pengine machine inafanya. Bwana asifiwe. Unataka ujazwe na usiku wewe ni mrogi, mchana unasema Bwana asifiwe. Unataka ujazwe na wewe ni mganga. Hata kale kaleso ulipewa ukuje kuwa mganga, umeficha kwa sanduku. Hata nikikwambia kule nyumbani kwa ile sanduku iko kwa kona hivi, kuna hiyo kaleso ulipewa ya mganga. Unasema hiyo sio ya mganga. Kulikuwa na sherehe kwetu zamani ya mtoto, nikapewa hiyo. Umegeuza story. Bwana asifiwe. Wewe ni mmoja wa kugeuza story, uliza mwenzako, unapenda kugeuza story? Na Roho anasema kama Hagai alisema wakaamini. Biblia imesema wao wenyewe waliamini ujumbe wa Bwana na nabii wake Hagai, waliamini. Walipoamini mambo yote, Bwana akashuka kwao na akawaambia, niko pamoja nanyi mpaka mwisho. Wewe uko pamoja na Bwana ama uko pamoja na wazee wa zamani tuwakemee? Bwana asifiwe. Wewe uko pamoja na Bwana Yesu ama uko pamoja na wazee wa zamani tuwakemee? Maana tumepewa power and authority to command them. Bwana asifiwe. Mnaonaje? Sina haraka sana leo na siendi speed, nataka tuelewane ndio tuombe. Ndio usiwe unalialia unasema tulilipwa tarehe 30, leo ni tarehe 3, hakuna kitu. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako simeenda wapi? Ni ukweli vile nakuangalia hivi wengine wamelipwa, lakini ukimuuliza ile mastori yako naye utashangaa. Bwana asifiwe. Maana ukikataa kutii, Bwana hawezi tembea na wewe. Hapo ukienda usome hiyo verse 12 imesema vizuri vile walikubali ule ujumbe walipokea, lakini wewe unataka ukiambiwa unakwazika. Sasa na mimi sina mambo yangu ndugu yangu, sina mambo yangu dada yangu, askofu hapa mambo yake ni Rodi anasema kama vile Hagai Roho alisema ndani yake, fuateni hivi, msiseme huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Akawakataza akasema huu ndio wakati, maana Bwana amesema. Na akawaambia huu ndio wakati ambao muachane na ile mapambo, maana nyumbani mumezaa pamba vya kutosha. Sasa ni wakati wa kupamba nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo magrupu inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Kitaka kupamba nyumba, mwingine anasema nyumba ya Bwana ikae hivi kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini sasa wewe utabarikiwa lini? Maandiko imesema hapa kwamba wao wakaogopa huo ujumbe na wakaamini. Lakini wengine hata wakitabiriwa hapa, naona hii ni maneno ile yani tumezoea. Nasema iko kifo na ajali mbele. Hiyo tumezoea. Umezoea, lakini usipotubu utaenda. Hiyo ndio ukweli. Bwana asifiwe. Lakini wao maandiko imesema hapa, inasema hivi: wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii kwa Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Sasa wewe ukitabiriwa unataka ungojee hivi, ona mpaka siku itatimia ndio useme hii ilitabiriwa tukiwa church. Uliza mwenzako, wewe ni Tomaso? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao waliogopa kupitia kwa ule ujumbe, wakamwogopa Mungu wa mbinguni na wakatii sauti yake. Bwana apewe sifa. Mungu alipoona maandiko imesema, sasa akatoa sauti na akasema, niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi mpaka mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nyinyi wale ambao mmesikiza ujumbe huu wa leo, mimi wacha niwatabirie kama Hagai kwamba mahali uliona njia zako haziendi sawa, umebadilisha. Kuanzia leo utafakari na kutengeneza njia zako ili Bwana huyu awe pamoja nawe mpaka mwisho, vile neno limesema. Ndio ubarikiwe. Usiwe unalaumu na unasema hata wale wataokoka ni afadhali. Hata unahesabu makosa makosa, unahesabu masida masida, tangu uokoke unajaribu kuona watu wa dunia hata wako at least, lakini mimi unahesabu hii kidogo, unahesabu hii. Sasa hiyo ukitubu hautahesabu hivyo, badala yake utahesabu baraka, maana umeamua kuachana na dhambi, umetafakari na kutengeneza njia yako. Ndio Bwana akubariki. Anataka ufanye nini? Utengeneze njia yako. That is how the Bible says. Ukitengeneza njia yako na umwambie Mungu, mimi baada yangu nimetengeneza. Lakini wengine wanasaidia wengine kwa fitina, kwa masengenyo. Ni namba moja. Alafu baadaye tukiomba baraka sitatoka wapi? Jamani. Bwana apewe sifa. Lazima mabadiliko yawe. Lazima kila mmoja anayetaka baraka za Bwana atengeneze njia zake. Vile maandiko yamesema, ndio Bwana amuse roho mpya, roho ya ushindi, roho ya amani, roho ya upendo na roho ya baraka na roho ya uponyaji katika jina la Yesu. Tusimame tumuombe ili Bwana amuse roho mpya, tubarikiwe, watu wasije wakatuzoea kama zamani. Kama unataka hata jirani yako anakuzoea. Hii kuzoea tumekataa. This year, mwaka huu hakuna kuzoeana. Si ni kweli? Si ni kweli? Hakuna kuzoeana. Hata mimi nimekataa hiyo mambo ya kuzoeana sana. Pana mzuri. Si ni kweli? Tuombe. Baba, kwa sababu yeye ni Mungu, umejaa neema na umejaa huruma. Wakati ambao ulituma mtumishi wako Hagai kwa utawala wa mfalme Dario, walikubali kutii na wakaona ni ukweli. Wamepamba nyumba zao na mbao, siko na mapambo mazuri, lakini nyumba yako iliwachwa ikaharibika. Bwana Baba, natubu kwa wote wale ambao hawajawahi fanya kazi katika nyumba yako ili wabarikiwe. Mungu wasamehe na uwafungue, uwainue, uwatangulie na uwaongoze Bwana, katika jina la Yesu. Na wale walifungwa na Shetani Ibilisi ili wapate kufunguliwa, Mungu wa Yakobo, pala gotorobosika Yesu rebaye kila vifungo ya Shetani mbele yao na iamuru katika jina la Yesu baada kushindwa, katika jina la Yesu baada kushindwa, katika jina la Yesu baada kushindwa. Na wale walifungwa wasifanya kazi yako Baba, wasipande mlimani na kukata miti ili na kuona kanisa yako inahitaji nini. Kuanzia leo wafunguliwe katika jina la Yesu. Kuanzia leo wafunguliwe katika jina la Yesu. Kuanzia leo wafunguliwe katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema katika kufanya kazi yako, hapo ndio kutakapotoka baraka, hapo ndipo utakapofurahia Mungu, ili uondoe magonjwa kati yetu, ili uondoe vita kati yetu, ili ulete amani kati yetu. Mungu utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu. Wale ambao wamekubali na wametii na wameogopa sauti yako Baba, Naomba kuanzia leo Mungu ufungue nyota zao, ufungue baraka zao. Mahali wanaona mambo ni magumu, uyafanye yawe rahisi kwa utukufu wa jina lako. Uwatangulie, wafungulie milango hata ile imefungwa na Shetani. Mahali wameona wamefika mwisho, Baba, wale wameona wamefika mwisho, Mungu huo mwisho uonekane uwe mwanzo kwao. Uwabariki na kuwainua Mungu, uwape tumaini mara nyingine tena katika jina la Yesu. Palagotorobosika Yesu ni Baba. Uwafunze Mungu kutengeneza njia zao, ili uwainue, ili uwabariki Baba, ili uwatangulie Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa Baba, pokea utukufu, ufungue wengi, utakase wengi, ufungue nyota zao na baraka zao Baba, na mahali popote walifungiwa baraka zao, waamuse hizo baraka kuanzia leo katika jina la Yesu. Waamuse hizo baraka, waamuse hizo kazi kubwa mbele yao, waamuse njia zao Jehova, waamuse laini zao za ndoa, waamuse laini zao za masomo ya juu, waamuse laini zao za baraka, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Baba, utangulie kwa kila mmoja na umukutanishe na baraka zako. Kwa wale wameamini, tembea pamoja nao katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu alisema, nimeshinda Utakufa.